Kwa maana umepata neema mbele zangu,
Kwa maana amepata neema mbele zangu.
nami ninakujua jina lako.
Ndiyo.
Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako.
Ndiyo.
Akasema, nitapitisha wema wangu
Uishie 16.
16.
Okay. Rudia tena afu uishie 16.
16 nasema,
14 uishie 16.
akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha.
Ndiyo. Hiyo ni Kutoka ngapi?
Kutoka 33 mstari wa 14.
Aya, twende.
15 inasema, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. 16 inasema, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako?
Wow.
Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutenge na watu wote walio juu ya uso wa nchi.
Biblia ya Kiingereza inasema hivi, the Lord replied. Manake hapa juu ukiangalia 12 ni Musa. Hebu soma kwanza 12 tuone kitu.
12 anasema, Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami.
Aha. Ndiyo. Ndiyo.
Walakini umesema, nakujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu.
Ah. Ah. Ah.
Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako.
Mm. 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 Mm.
Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako.
Mm. Mm. Okay. Sasa angalia jambo la ajabu hapa kidogo. Mungu anampa Musa kazi ya kufanya, si ndio? Lakini Musa anataka uhakika wa kwenda na Mungu kwenye hiyo kazi. Na Mungu anamwambia Musa, nakujua wewe kwa jina lako, si ndio? Lakini pia anamwambia Mungu, hata kama unajua jina langu bado hujanijulisha njia zako, si ndio? Tafadhali unijulishe njia zako ili nipate neema machoni pako. Neema kwenye introduction ya asubuhi niliyofanya, kwenye utangulizi wa asubuhi niliyofanya, unaweza ukaifananisha na nini? Na bahati. Kwa hiyo bahati haiji kwa sababu tu umeomba. Bahati inakuja kwa sababu ya juhudi. Na kama bahati inakuja kwa sababu ya juhudi, wakati wao wewe na uhakika kwamba bahati itakujia pale tu ambapo umemjua yeye aliyekupa kazi ya kufanya. Kwa sababu kwenye kazi ambayo unaifanya ndipo utakapoonyesha juhudi. Na utakapoonyesha juhudi kwenye hiyo kazi, unampa Mungu nafasi ya kuingiza kitu kinachoitwa neema, ambacho kwetu sisi tunatafsiri kama nini? Kama bahati, si ndio? Sasa ona jambo la ajabu hapa. Musa anaambiwa na Mungu, chukua hao watu, nenda nao mpaka sehemu ambayo Mungu amekusudia. Lakini Musa pamoja na kuwa ameagizwa na Mungu, bado anaweka mgomo. Mungu anamwambia hivi, nitakuwa pamoja na wewe. Musa anamwambia Mungu hivi, uso wako usipokwenda pamoja na sisi, usituchukue hapa. Nielewe kidogo hapo, kuna kapointi kidogo. Kwa hiyo kumbe kwenye biashara yangu ambayo naweza nikafanya, kama uso wa Mungu haupo na wewe, usitegemee kupiga hatua yoyote. Kwenye kazi unayoifanya, kama uso wa Mungu haupo na wewe, usitegemee kuona matokeo yoyote. Matokeo yoyote unayoyapata kwenye kazi au kwenye biashara au kwenye jambo lolote yanategemeana na ufahamu wako ulionao juu ya Mungu ambaye amekupa kazi yake. Kwa hiyo kuna kazi yake uifanye vizuri. Ukifanya kazi yake vizuri, anakupa bahati. Na hiyo bahati haikusaidii tu kwenye kazi yake, inakusaidia mpaka kwenye kazi zako mbalimbali unazozifanya. Haleluya. Na uwepo wa Mungu kama nilivyokuambia hautafsiriwi na matokeo, hautafsiriwi na vitu ulivyo navyo. Uwepo wa Mungu unatafsiriwa na uzima ulionao, pumzi ya uzima ulionao, namba moja. Lakini Mungu anapokupa kazi yake anajua. Nilikwambia siku moja kwamba upako unaopewa na Mungu hautumii kwa nani? Kwa Mungu. Upako ambao Mungu anakupa hautumii kwa nani? Kwa Mungu. Ila Mungu amekupa upako kwa sababu gani? Anajua kwenye safari yako ya maisha kila siku, kwenye mienendo yako ya kawaida, utafika mahali utakwama. Na utakapokwama utahitaji neema ikusaidie. Na hii neema kwenye tatizo haihesabiki kama bahati, kule inahesabika kama upako. Kwa hiyo upako unauita tu pale ambapo unagundua hapa Mungu hayupo na kuna upinzani unakutana nao. Kwa sababu na uhakika Mungu ana tabia ya kuchukua kupeleka kwenye majaribu ili apime ukomavu wako. Amen. Amen. Sio kila baraka utapewa. Umri kwenye ulimwengu wa roho unamata sana. Yaani umri kwenye ulimwengu wa roho unasaidia sana. Biblia inasema hivi kwenye Galatia. Mrithi, ngoja tusome Galatia.
Tusaidie hii nayo. Wagalatia 5. Wagalatia 4:1.
Hii moja inasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto
Ndiyo. Sikiliza hii point. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto.
hana tofauti na mtumwa,
Hana tofauti na nani? Na mtumwa.
angawa ni bwana wa yote.
Ingawa huyo mtoto ambaye ni mrithi ni bwana wa nini? Wa yote. Nisikilize, niangalie sasa. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho umri una maana. Umri unaozungumziwa sio umri ulionao miaka 27, miaka 30. Umri kwenye ulimwengu wa roho kuna mambo mengine ukifunuliwa hauwezi kuyabeba kwa umri wako ulio wa kiroho. Na ndio maana kwenye ulimwengu wa roho mimi naweza nikawa na upako mkubwa kiasi gani, lakini kama kuna mtu ambaye ana umri mkubwa kwenye ulimwengu wa roho, huyo mimi akisimama siwezi kusimama. Kama ambavyo unaona kuna nyota kwa askari kwenye ulimwengu wa mwili wa kawaida, maana yake ni kwamba hata kama hawezi kupigana vita, kama kuna mtu huku chini ambaye hana nyota, yeye anapigana vita zaidi yake, bado tu ile haimfanyi mdogo awe mkubwa. Amen, amen, amen. Maana ni hii, ninaweza nikawa na nyota 5 kama askari, wewe ukawa na nyota 1. Tukienda vitani wewe ukapiga, mimi nikapigwa, lakini hiyo haibandui umri wangu au sifa zangu au nyota yangu. Pamoja na kwamba mimi kwenye vita siwezi kupigana kama wewe, lakini nitakuamrisha wewe utatii. Kwa sababu gani? Nyota. Kwa hiyo utamwomba Mungu sana na kuangalia umri wako kwenye ulimwengu wa roho na jambo unaloliomba haviendani, hakupi. Amen. Huu umri hauji kwa kukaa na Mungu kila siku kwenye uwepo wake kila siku tu. Mungu na umri katika ulimwengu wa roho unaletwa na majaribu mengi ulioshindana nayo ukayashinda. Kwa hiyo kila kikwazo kinapokuja kwako ukakishinda, maana yake umeongeza umri kwenye ulimwengu wa roho. Naelewa vizuri? Naelewa vizuri. Likija jaribu ukilishinda kwenye ulimwengu wa roho umeongeza umri wa kiroho. Ndio maana kuna mtu mmoja baba wa imani, kwa sababu yeye ameshinda vikwazo vingi, mpaka cha mwisho cha kumtoa mtoto wake akikuwa kidogo, kile kila mtu angeweza kukataa, lakini alikubali. Kwa hiyo umri wake katika ulimwengu wa roho ni mkubwa kuliko mtu mwingine wa kawaida. Amen. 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 Mungu kila mahali. Ukisoma kwenye Zaburi 139:7 kuendelea, sema niende wapi? Nikisema nijifiche chini ya kitanda changu huko nako huko, niende kuzimu huko huko, niende wapi ambapo wewe haupo? Maana yake ni kwamba Mungu yupo kila mahali. Kama Mungu yupo kila mahali, kinachosababisha tuseme hivi, mimi nilikuwa kwenye uwepo wa Mungu ni nini? Wakati Mungu yupo kila mahali, uwepo wa Mungu unatafsiriwa na uelewa wako juu ya Mungu. Kwa hiyo kama wewe unamuelewa Mungu kidogo, maana yake hata uwepo wake kwako ni kidogo. Na kumwelewa Mungu sio kwa kusoma historia za waliotangulia. Kumwelewa Mungu ni kufunuliwa. Mungu ajifunue kwako wewe yeye mwenyewe kama Mungu kwako. Mtoto mdogo anapata ujasiri anamwambia huyu ni baba. Maana yake amefunuliwa. Hata kama baba 10 ana uwezo wa kwenda kwa baba yake kusema huyu ni baba yangu. Kwa nini? Kwa sababu amefunuliwa. Alikuwa hajui. Sasa tupate mtoto mdogo tumfiche. Alafu tuchukue baba mwingine tumwambie huyu ni baba yako. Atakubali. Kwa sababu gani? Hajafunuliwa. Ila siku akifunuliwa, huyo huko amepoteza heshima ya baba. Amen. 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 Kwa hiyo sasa kumalizia hiki, uwepo wa Mungu hautafsiriwi na vitu. Uwepo wa Mungu hautafsiriwi na majibu ya maombi yako. Uwepo wa Mungu hautafsiriwi na vile ambavyo unaenda kwa lugha ukiwa kwenye uwepo, kama ambavyo tunasema uwepo, si ndio? Uwepo wa Mungu hautafsiriwi na namna ambavyo Mungu amekuvusha kwenye vitu vingi. Uwepo wa Mungu unatafsiriwa cha kwanza na pumzi ya uhai ulionayo. Ndio maana kuna mtu ambaye hajaokoka lakini ana pumzi ya uhai. Lakini bahati sasa hapa ndio pale ambapo una bidii kwenye kazi yake, ndio bahati inakufuata, neema inakufuata. Musa anamwambia Mungu, nisaidie nikujue wewe ni nani ili nipate neema. Kwa kumbe neema haitakuja kama haumjui Mungu ni nani. Haleluya. Haleluya. Na kuna uwepo wa Mungu physically maana yake hivi tunavyoonana hivi. Alafu kuna uwepo wa Mungu rohoni. Mungu alikuwa na tabia ya kukaa na sisi kawaida. Mtu kama Eva, mtu kama Adamu, alikuwa anamuona Mungu anakuja pale, anavaa mwili fulani, Mungu anajua mwenyewe, anatokea pale, anakutana nao, wanaongea. Kitu gani kimebadilisha mazingira? Baada tu ya dhambi, Mungu akaona hawezi kukaa tena na sisi, kwa akaamua kujitenga. Kwa hiyo uwepo wa Mungu tunaupata tu tunapokuwa tunafanya matendo ya Mungu na pamoja kuupata. Yaani Mungu kuwa na sisi jambo moja, ila sisi kuupata kwenye Kila mmoja mwenye pumzi ya uhai. Ila wewe kupata uwepo wa Mungu, uingie kwenye uwepo wa Mungu, lazima uwe nini? Mtakatifu. Amen. Amen. Na kwenye uwepo wa Mungu sasa, huko ndipo ambako kuna nyumba yako, kuna gari lako, kuna mafanikio yako. Watu wengi tunaomba vitu hatutendewe. Unajua shida ni nini? Hatujaingia vilipo. Mahali Mungu yupo kuna kila kitu cha kwako. Kama uwepo Mungu ilikuwa ni ile kutetemeka hivi na kunena kwa lugha, wewe tungekuwa na majibu yetu wengi. Kwa nini hatupati majibu yetu? Hatujafika viwango vya kuingia kwenye uwepo wa Mungu. Kwa sababu kwenye uwepo wa Mungu unachukua tu vitu vyako. Amen. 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 Usiwe na haraka. Bila sema usiwe na haraka kutoka kwenye uwepo wa Mungu. Maana yake ni kwamba unapojaribiwa kiwango cha kuona hapa siwezi, hiyo isiwe sababu ya kumwacha Mungu tu. Ni bora jaribu ya kuondoa kuliko wewe ukaondoka kwenye uwepo wa Mungu. Unajua jaribu kuondoa ni vipi? Ni pale umeng'ang'ana, ni ugonjwa fulani umeng'ang'ana nao, kama mtu mmoja kama Mtume Paulo alikuwa na ugonjwa wake wa mwiba, ninasema mwiba. Hakuwahi kumwacha Mungu. Anahudumia watu anafanikiwa, yeye anabaki na ugonjwa wake mpaka anaondoka duniani, anabaki na ile hali. Lakini pia sio huyo tu, Elisha ambaye mnamjua nyinyi, amefanya miujiza mingi, ameondoka duniani kwa ugonjwa wa tumbo. Ndio naeleza kwamba akaugua ugonjwa wa tumbo akafa, lakini mifupa ya kwake inampa mtu pumzi tena. Ile mifupa ilikuwa na nini? Mifupa ilikuwa na nini? Mifupa ilikuwa na nini? Na uwepo wa Mungu. Ndio maana mwili ule uliogusana naye ukapata tena uhai. Haleluya. Mifupa ndio sehemu ya mwisho ya kutunzia uwepo wa Mungu. Yaani wewe ukifa, sehemu pekee itakayosalia ionyeshe kwamba wewe ulikuwa na Mungu ni mifupa. Nyama zinaoza. Mifupa ndo sehemu ya mwisho kwa mwanadamu inayohifadhi upako au mafuta au uwepo. Na ndio maana watu wanataka kupima umeishi miaka mingapi, wanachukua mifupa. Haleluya. Bwana Mungu, mimi ombi langu kwenu ni hivi: fanyeni Mungu kuwa maisha, sio wa nyakati. Kumfanya Mungu kuwa maisha ni kwamba acha Mungu aone, pamoja na udhaifu ulionao, pamoja na dhambi ambayo umeifanya ya makusudi ya bahati mbaya, lakini kutokea huko ndani moyoni unampenda na una matumaini ya kumpendezesha. Amen. Kuliko ukamwacha Mungu alafu ukamsogelea wakati wa taabu. Hiyo ni mbaya zaidi. Amen. Amen. Chukua sadaka.